Mfanyabiashara na mshindi wa tuzo ya promota bora wa masuala burudani mwaka 2016 katika bara la Afrika wa kuitwa Official PCK, kwa mara ya kwanza ametumia mtandao wake wa kijamii wa Instagram kueleza hisia zake kuhusiana na namna ambavyo alitapeliwa na wasanii na waigizaji kutokea hapa nyumbani Tanzania, na ameonekana kuwa mention kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram kama sehemu ya kuweza kuappreciate na kukosoa sehemu ya madhaifu yote ambayo yaliwahi kutokea kuhusiana na hao wasanii ambao amewahusisha kwenye chapisho lake ambalo amelichapisha kupitia katika mtandao wa kijamii wa Instagram. Official PCK amechapisha pics za wasanii 6 ambao kwa mujibu wake yeye anadai ameshatoka nao kimapenzi, na wengi wao walionekana kuweza kumtapeli kiwango kikubwa sana cha fedha ambacho kimemfundisha kwamba wasichana wengi wa sekta ya Bongo Movie kutoka nyumbani Tanzania na wale ambao wanajihusisha na masuala ya usanii wa kazi za sanaa, kwa mujibu wa PCK anawataja kama sehemu ya wadada ambao wana changamoto kubwa sana ya mahitaji ya fedha, kitendo ambacho kinawafanya wao kuwa tayari kufanya kila kitu yani ili waweze kupata sehemu ya hiyo fedha. Ameanza kuandika kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, anasema: ndugu zangu, acha leo ni waweke wazi, kwa sababu hii mitandao kila mtu huwa anazungumza la kwake na watu wengi huwa mnaamini kila anachokiongea msanii, mnahisi ni ukweli. Hapana, wengi wao ni waongo na wote wana fake life sana tu. Na kingine mnachotakiwa kukifahamu, kati ya wasanii wa Bongo Movie 100 asilimia, basi asilimia 99 wote ni wadangaji. Hii ni kwa mujibu wa Official PCK kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Mimi sometimes huwa mnaniongelea tofauti na jinsi nilivyo, ila kwa watu wote wanaonifahamu mimi ni mtu pisi sana yani, na huwa sina makubwa na mtu yeyote. Na kumbuka zamani nilipokuwaga napambana na life langu, kiukweli nilikuwa sina kitu. Nilikuwa nahangaika sana sana, na kipindi hicho nilikuwa naishi Mwananyamala Mchangani kwenye msikiti wa Kidile. Tena enzi hizo naishi maisha ya ghetto hasa bati. Ndoto zangu zilikuwa tu kuishi maisha ya kifahari, na nilipambana sana mpaka nilipoanza kuiona nuru ya mafanikio. Nilipoanza kufanikiwa, mwanamke wangu wa kwanza kabisa alikuwaga ni Johari. Kikweli Johari nilimpenda sana kipindi hicho, lakini mwisho wa siku alikuja kuniumiza sana nilipojuaga na kutaka kumfumania kwenye gari. Nilimfumania kwenye gari. Anasema PCK, nilikuwa natokea safarini Zanzibar, nikaja bila taarifa, nafika tu home namkuta mtu anafanya mapenzi kwenye gari langu. Niliumia sana na nikaachana naye. Baada ya miezi kadhaa nikaambatana na Hamisa Mobetto. Nilijitoa sana kwake, nikaijali familia yake, nikawa najinyima ili wao wapate, lakini mwisho wa siku alikuja kuniacha eti amepata mwanaume atakayemnunulia nyumba Mbezi Beach. Kumbe hapo anatoka na Majizo ama Francis Caesar ambaye ni mkurugenzi wa kituo cha E-Media kutoka Dar es Salaam. Nakumbuka kipindi hicho anatoka na Majizo. Nakumbuka kipindi hicho aliondokaga kwangu saa 9 usiku, akapaki kila kitu akaondoka. Nikapiga goti nikamlilia Mungu wangu, na kweli Mungu akajibu maombi yangu kwa vitendo. Mpaka leo kaisha kuwa jamvi la wageni, anachezewa tu na kila mtu, bati ndoa hakuna. Baada ya miezi kadhaa nikaja kukutana na Rose Ndauka, naye nilijitoa sana kwake. Kipindi hicho nikakuta ndo mume wake wa kwanza akamfukuza, akawa ameenda kupanga Kigamboni na huko akafukuzwa kwa ajili ya kodi. So nilipokutana naye alikuwa ameenda kukaa na mama yake mzazi Kigongo round about pale chini bondeni. So nikaanza naye taratibu mahusiano. Siku moja akanipigia simu na kuniambia kuwa amekamatwa Kigamboni. Siku 6 niliwasha gari faster, nikaenda huko nikakuta kawekwa lock up kwa ajili ya fedha shilingi milioni 1 alikuwa anadaiwa alipokuwa akiishi zamani, but siku 6. PCK anaendelea kuandika, anasema Nilipomlipia hizo pesa alitoka, nikamrudisha kwao, mimi nikaenda airport, nikapanda ndege, nikawa nimeenda Brazil. Niliporudi kutoka huko nikawa Nimenunua nyumba Salasala huko, nikamchukua nikampeleka kwenye yeye na familia yake huko, tukaanza kuishi tena nyumba moja, lakini huwezi kuamini, nikawa nimesafiri. Niliporudi nikakuta katengeneza hati feki, kauza hiyo nyumba na pesa sikujua zilipokwenda, lakini kutokana na nilivyokuwa nampenda Rose Ndauka nilisamee na ile nyumba nikaacha. PCK anaendelea kuandika kwenye Instagram kama ambavyo anazungumza kuhusiana na maisha ya namna ambavyo alikuwa anaonekana kuchitiwa na mastaa hawa kutoka Tanzania. Hivyo basi bana, lakini baadaye yote hayakuyaona, nilikuwa ja kumfumania akisagana na mwanamke fulani hivi, judge wa Bongo Sausage, nilimfukuzia mbali kabisa, yani tukawa tumeachana hivyo na Rose Ndauka. Baada ya kuachana na Rose Ndauka nikaambatana na Irene Uwoya. Kiukweli Uwoya amenipaga mapenzi ya kila aina na kunifanya nisiwe naona mwanamke mwingine yeyote yule au kusikia, so nilimpenda kufa, lakini naye mwisho wa siku amenileteaga project akaniambia niweke pesa kwenye hiyo biashara, lakini mwisho wa siku pesa zote akaja kumuhonga Pacho Mwamba. Matokeo yake jamaa naye akaenda kuzifanyia kwao kule Kongo, akamwacha kwenye mataa. Baadaye nikajua kila kitu, niliumia sana na kujutia kuweza kumfahamu Irene Uwoya. Baada ya kuachana na Irene Uwoya, baada ya hapo sasa nikaja kuanza mahusiano na ESMA PLATNUMZ. Kiukweli Esma nilikuwa naye, lakini kiukweli sikuwa na ule upendo kama nilivyokuwa napenda wengine, cause alivyokuwaga ananisumbua kwenye simu akinitaka kimapenzi, na mimi nikawa tu ili nisijihisi mpweke. Kumbe naye bana alikuwa anafikiria njia ya kunitoa ndani, yani kunichukulia fedha kama ambavyo watangulizi wenzake walikuwa wamenichukulia mzigo wa kutosha, si ndio eh? But akakuta nimeshakuwa mjanja, siliwi tena, unaona kifalafala yani. Mwisho wa siku naye alikujaga kunipiga milioni 30, niliumiaga sana, alafu akanikatia mawasiliano, but nilionaga ni njaa tu na sikuenda polisi no, nikampatia macho yangu tu ya laana, na nilipompaga hiyo laana, yani Official PCK anasema mpaka leo anaishiaga kuchezewa na wanaume tu na hana nyuma wala mbele zaidi ya followers wa Instagram. Anaandika Official PCK kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Baada ya hapo nikaja kuanza na WEMA ISAAC SEPETU. Binti huyu nilimpendaga sana tena zaidi, na laiti angeitumiaga nafasi vizuri, basi I think angekuwa bilionea namba 1 Tanzania, cause nilikuwa nikipambana nikipata pesa yoyote ile na mkabidhi ni yeye, hiyo style ikaenda, lakini akawa hataki kubadilika. Kila siku anakusanya makundi za wasee, wanakuja nyumbani kwangu kufanya party, nikirudi home unakuta nyumba nzima ni moshi wa bangi na cocaine, wanavuta tu. So ile hali ikanishinda, nikamuacha pale nyumbani, nikaenda kupanga apartment Masaki. Basi bana, akawa anakuja Masaki, lakini baadaye nikaona ni ujinga, nilimfukuza akarudi kwao Sinza, na mimi nikarudi tena kwenye nyumba yangu Salasala. But baadaye maisha yalivyompiga akaja kuniomba msamaha, nikamsamehe, akarudi. Na siku aliporudi tu ndipo akazidiwa na mahaba, nikaja kuona mtu kaposti zile picha za mtandaoni na kuniandika my future husband. Niliumia sana. Nilimkaripia nikamuuliza kwa nini unanifanyia hivi? Akaniletea story nyingi sana. Oh, so nikaamua kumwacha. Na baadaye nakumbuka aliwahi kwenda polisi kwenda kufungua kesi eti nimemkimbia, nimemwacha na ujauzito. Mimi niliwauliza hao polisi tu, je, huyo mnaona na uwezo wa kuzaa mtoto? Ila nashukuru kamanda akaamuru twende polisi. Shahidi alikuwa ni marehemu Godzilla. Tulipofika hospitali, dokta akasema hawezi kuzaa kwa kuwa ameondoaga mimba nyingi na kizazi kikaondoka. Wale polisi wakapigwa na butwa, wakamwambia kuwa lazima wamfikishe mahakamani, lakini mimi niliwasihi wale polisi na nikawaambia wamsamehe, na mimi nimemsamehe. Basi wakawa wameondoka tena siku hiyo. Wallahi nikaapa kuwa siwezi tena kuingia kwenye mahusiano na mwigizaji yeyote yule wa Bongo Movie, maana wote wakiwa na njaa wanaweza kutembea hata na fisi.
ili ikawaletee mfupa wa kutafuna, na wakishaupata wanamuua huyo fisi aliyewaletea chakula. Nimeongea haya yote sio kwa nia mbaya au kwa ubaya, but inafikia pahala wananchi inabidi muelewe kuwa hawa watu wenu wa maigizo sio watu, hawafai msikitini wala kanisani, ni wezi wanaotumia majina yao kuangamiza watu, but huwa wanawasikiliza na kuona wana maana, lakini hawana lolote. So kwa kifupi, mimi ni mtu mwenye moyo wa huruma na upendo kwa kila mtu, na wala sinaga ubaya na mtu, but wote nimesha wasamehe cause naelewa njaa inaweza kukufanyia dhambi ama kukufanya ufanye dhambi, kukufanyisha dhambi katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kuzungumza. Huu ni ujumbe wa promota na mshindi wa kategori ya promota bora mwaka 2016 Best Promoter in Africa na CEO wa PCK Entertainment na miongoni mwa wafanyabiashara pia kutokea hapa nyumbani Tanzania, akionekana kuweza kutoa chapisho lake kubwa sana likizungumza namna ambavyo alionekana kutapeliwa na wadada wa Bongo Movie kutoka Kibongo Bongo kama sehemu ya mazingira ambayo yamekuwa yanaonekana kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Hii ni moja kati ya headlines kubwa sana. Una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza PCK kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram? Naomba niandikie hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. My name is Mpapuki one more time.